Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV, na matumaini ya kwamba umzima popote pale ulipo na ukiendelea kuifuatilia Mahaasin. Karibu sana. Hivi sasa ni wasaa wa KAPU la HABARI, ikiwa ni fursa pekee ya kuweza kukujuza kwa yale ambayo yamejiri kitaifa sambamba na habari za kimataifa. Kwa upande wa habari za hapa nyumbani utakuwa nami Saadi Suleiman, na hapo baadaye nitakujuza yule ambaye tutasomea habari za kimataifa. Awali yote tuangazie muhtasari miongoni mwa yale ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Shehena kubwa ya dawa za kulevya yakamatwa, watuhumiwa 64 mbaroni. Kituo cha Ukhti Raya chaanzisha mfuko maalum kuwasaidia yatima. Na katika rubaa za kimataifa, serikali nchini Kenya imetangaza kuwafungulia waandamanaji 37 mashtaka ya ugaidi waliokamatwa kwenye maandamano ya kuipinga serikali mwishoni mwa mwezi Juni. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, sambamba na kutufuatilia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, vile vile matangazo haya unaweza kuyapata kupitia akaunti yetu ya YouTube Mahaasin TV Official. Karibu tulianze KAPU la HABARI na tuanze kwa upande wa habari za kitaifa, na kwa siku ya leo moja kwa moja tukianzia jijini Dar es Salaam. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vya dola imekamata jumla ya kilo 37,197.142 ya dawa za kulevya katika operesheni mbalimbali zilizofanyika kati ya mwezi Mei hadi Julai mwaka huu 2025. Rajab Shaban Matuga ana masimulizi ya taarifa hii kutoka hapa studio.
Akizungumza katika ofisi zilizopo Kivukoni jijini Dar es Salaam, Kamishna Jenerali wa mamlaka hiyo Aretas Lyimo amesema jumla ya watuhumiwa 64 wamekamatwa na wanaendelea kuhojiwa kwa tuhuma mbalimbali zinazohusiana na biashara ya dawa za kulevya.
Dawa hizo zinajumuisha kilogramu 11,031.42 za dawa mpya za kulevya, yani new psychoactive substance aina ya Mitragyna speciosa, bangi kilogramu 24,873.56, mirungi kilogramu 1274.47, skanka kilogramu 13.42, heroin kilogramu 2.21 na methamphetamine gramu 1.42. Aidha, tumekamata dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya ketamine kilogramu 1.92, flunitrazepam vidonge 1000 na kiwanda bubu cha kutengeneza biskuti zinazochanganya na bangi. Pia ukamataji huo unahusisha lita 6 za kemikali bashirifu aina ya hydrochloric acid na uteketezaji wa ekari 1045.5 za mashamba ya bangi. Watuhumiwa 64 walikamatwa wakihusishwa na dawa hizo.
Katika operesheni iliyofanyika bandari kavu ya Temeke jijini Dar es Salaam, dawa za Mitragyna speciosa zilizokuwa zimeingizwa kutoka nchini Sri Lanka zilipatikana zikiwa zimefichwa kwenye mifuko ya mbolea.
Na niwatahadharishe wale wote wanaosafirisha vifungashio mbalimbali, bidhaa mbalimbali za kemikali kuwa na tahadhari, kutokana na kwamba wakati mwingine wanaingiza vitu ambavyo hawavijui au wakati mwingine wanajua, lakini matokeo yake Wanajikuta kwamba wanakamatwa na kuingia kwenye matatizo. Lakini mamlaka imeweka utaratibu mzuri sana na serikali ya awamu ya sita imewezesha vizuri. Tumeweka mifumo mizuri mipakani, tumeweka mifumo mizuri kwenye fuko za bahari sasa hivi, tumeweka mifumo mizuri kwenye bandari, lakini tumeweka mifumo mizuri kwenye viwanja vya ndege ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa dawa za kulevya hawana nafasi ya kuingiza tena dawa za kulevya nchini na kuharibu Watanzania. Na yoyote atakayejaribu kufanya hivyo au atakayejaribu kuendelea na hii biashara, hakika tutamkamata na tutachukua hatua za kisheria. Kwa hiyo tuwaombe wale wote ambao wanaendelea kusafirisha dawa za kulevya kwa njia za ujanja ujanja na kubadilisha mbinu mbalimbali, hakuna atakayebaki salama.
Katika hatua nyingine, watuhumiwa sita wakiwemo raia wawili wa China wamekamatwa wakiwa na methamphetamine gramu 1.42, vidonge 1000 vya flunitrazepam na ketamine kilogramu 1.92.
Baadhi ya dawa zilizokamatwa zilikuwa zimefichwa ndani ya kitu chenye mfanano wa kitabu. Hawa Wachina hawa tuliowakamata walikuwa na vitabu vikubwa, ambapo ndani ya hivyo vitabu wameweka maeneo ya wazi ambapo ndiko wameficha hizi dawa tulizowakamata nazo. Kwa hiyo raia wa nje wanaingia nchini Tanzania wakijifanya wanakuja kufanya shughuli halali, lakini matokeo yake kumbe wanajihusisha na masuala ya biashara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo pia tunawaonya raia wote wa nje ambao wako Tanzania kwa ajili ya shughuli halali waendelee kufanya shughuli halali kulingana na vibali vyao. Kinyume chake tutahakikisha tutakamata wale wote ambao wanajihusisha na masuala yoyote ya dawa za kulevya au kinyume cha sheria za nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hakuna ambaye tutamwacha.
Aidha, katika eneo la Sinza jijini Dar es Salaam, watuhumiwa wawili wamekamatwa wakimiliki kiwanda bubu kilichokuwa kikizalisha biskuti zilizochanganywa na bangi kwa ajili ya kusambazwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Lindi na Mtwara.
Tulikuwa tunafuatilia kwa muda mrefu kuhusiana na hivi viwanda vinavyotengeneza biskuti. Tumekamata viwanda vingi na tumemaliza. Sasa hiki cha Sinza kikawa bado kinaendelea na kina mashine za kisasa kabisa za kutengeneza biskuti ambazo wanachanganya na bangi aina skanka, wanatengeneza zile biskuti, na hawa wafanyabiashara wa madini ndio wanaenda kuvisambaza kwa wale watu ambao wanafanya nao biashara za madini. Kwa hiyo wakati mwingine wanatumia pia hizi biskuti kuwalisha wale ambao wanafanya nao biashara ili pia waweze kuwaibia au waweze kufanya tofauti na uhalali wa kile wanachokifanya. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara wa madini mkubwa tumemkamata na yuko ndani hapa, lakini pia hichi kiwanda pamoja na vifaa vyake vyote kiko Sinza, na bahati nzuri tulikamata jana na tumekuta kabisa na ashatengeneza baadhi ya biskuti na mashine zilikuwa zinafanya kazi.
Naam, pongezi kwa mamlaka kwa kuendelea kudhibiti dawa za kulevya hapa nchini. Tuachane na taarifa hiyo na sasa moja kwa moja tuelekee mkoani Morogoro. Kituo cha malezi cha watoto yatima cha Raya Islamic Orphanage Center kilichopo kijiji cha Lugono wilayani Mvomero mkoani Morogoro kimeanzisha mfuko maalum wa kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia watoto yatima pamoja na wale wanaoishi katika mazingira magumu. Mwanahabari wetu Ramadhan Idi ametuandalia taarifa hiyo.
Mfuko huo unalenga kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii ya watoto hao, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa usafiri wa uhakika kwa ajili ya kuwapeleka na kuwarudisha nyumbani kutoka shuleni, ambako kwa sasa baadhi ya watoto hao hulazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 20 ili kutafuta elimu katika maeneo ya mbali.
Tunapotoka mbali tunavuka vijiji vitatu, ambapo tunaanzia Lugono kutoka hapa nyumbani tunatembea tunaenda kijiji kinaitwa Kinyenze. Tulitoka hapo Kinyenze ndo tunaingia Kipera kwa mbele, tunatembea, tunafika shule tunakuwa tumechoka, tunashindwa kusoma vizuri. Yaani hata inakuwa mudi ile ya kusoma imekuwa imeisha, tunatembea sana.
Na walimu ndo kama hivyo wametupatia muda mdogo kwa shule, pengine wametuambia tufike shuleni saa 1:50. Na utakuta saa walimu wengine wana vipindi asubuhi, kama sasa hivi form 2 huwa tuna vipindi vya saa 12:30 asubuhi. Sasa utakuta vipindi vingine wanaofundisha asubuhi walimu ndio vina umuhimu zaidi kuliko hata vile vipindi vya darasani ambao tunafuatilia ratiba kila siku. Kwa hiyo wengine tunapata changamoto ya kukosa masomo mengine. Kwa hiyo tungekuwa tunaomba tupate msaada hata usafiri wa basikeli Itatusaidia kuwahi shule.
Ili kukabiliana na changamoto hizo na zingine, ukaanzishwa mfuko maalum kwa ajili ya kuchangia kiasi cha shilingi 1000 kwa kila siku ili kusaidia katika malezi ya watoto hao, kama ambavyo anaeleza mlezi wa kituo hicho Ukhti Raya Subaha Maganga.
Tumeanzisha mfuko wa mayatima kwa ajili ya kuwawezesha katika masomo yao, katika matibabu yao, katika mavazi yao, katika usafiri wao pia, kwa sababu wanakwenda mbali shuleni. Watoto wa sekondari wanakwenda kilomita 10 kwenda na kurudi 10, 20, na watoto wa shule ya msingi wanakwenda kilomita 4 ambayo kwenda 2 kurudi 2. Kwa hiyo nikaona kheri hii nisitumie mimi peke yangu Ukhti Raya. Tukaona tuanzishe mfuko wa kuweza kuwachangia shilingi 1000 tu. Kwa hiyo katika 1000 yako unaweza ukawachangia watoto hawa, ikaweza ikawasaidia katika majambo yao. Itanunua 1000 hiyo kanda mbili, 1000 itanunua sabuni, 1000 itanunua sukari. Kwa hiyo 1000 yako tu, kwa hiyo kwa mwezi ni shilingi 30,000. Kila mtu tunaomba kwa kila siku atuchangie 1000 tu. 1000 ikifika mwezi mmoja anakuwa na 30,000. Inaweza kuwasaidia watoto. Na hiyo itakuwa ni matumizi yao watoto kila siku. Wakitaka kula hicho watakula kupitia nyinyi wazazi, walezi wao.
Kwa sasa kituo cha malezi cha watoto yatima cha Raya kinalea zaidi ya watoto 100. Kati ya hao wapo wa shule ya msingi, sekondari pamoja na wale wenye umri mdogo ambao wanahitaji uangalizi zaidi. Ili kuchangia malezi ya watoto hao katika kituo hicho, unaweza kutuma mchango wako ama kuwasiliana na mlezi wa kituo hicho Ukhti Raya Subaha Maganga kupitia nambari 0788816379. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idilimo wa Mahaasin TV.
Shukrani sana Ramadhan Idi kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea mkoani Morogoro. Wananchi wa kijiji cha Kandelema katika halmashauri ya wilaya Musoma mkoani Mara wamewalalamikia wataalamu wa halmashauri hiyo kwa kuhamisha ujenzi wa shule ya sekondari katika eneo lililopendekezwa na wananchi, badala yake kwenda kujengwa eneo ambalo wametaja kuwa mbali na makazi yao. Hilali Sefuriami ana masimulizi ya taarifa hii.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara mbele ya mkuu wa wilaya hiyo Juma Chikoka, wakazi wa kijiji cha Kandelema wamesema eneo lililopendekezwa na timu ya wataalamu sio rafiki kulinganisha na eneo lililopendekezwa na wananchi, ambapo tayari mchakato wa ujenzi uliishaanza.
Sisi watu wa Kandelema tuna kero, na kero hii inaletwa na wataalamu wa halmashauri. Kwa bahati nzuri, kama wananchi wa Kandelema tulitoa wazo kwa ajili ya kujenga sekondari ya kijiji. Kwa bahati nzuri eneo limepatikana na wananchi wamejitolea kuchanga michango yao na tayari wameshasomba mawe na kila kitu kimeshafanyika site. Wataalamu walipofika kwenye eneo wakatoa ushauri tofauti na mapendekezo ya wananchi.
Tuangalie kilomita kutoka kule Waliku kwenda Mapigano ni kilomita ngapi? Mkurugenzi anaweza, kaimu mkurugenzi anaweza katuambia kwamba au watoto wana umbali gani na hapa kutoka Waliku kuingia kwenye shule hiyo tunayotaka kuijenga.
Afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Musoma vijijini Nelson Maunya amewataka wananchi hao kuwa na subira wakati ambao serikali kwa kutumia wataalamu wake inashughulikia changamoto hiyo.
Mkae kama kijiji muelewane. Kama kuna eneo nyingine tofauti na pale, tuko tayari kutoa kibali, mpima ardhi aje apime ardhi, atoe hati miliki ili kuondoa migogoro, ndio tuanze kujenga. Shule ni ya umma. Mwisho wa siku tunajua kulalamika kwamba tumejenga shule eneo la mtu. Kwa hiyo baada ya kumaliza mgogoro, afisa ardhi tungemtuma afisa ardhi aje apime eneo.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka, baada ya kusikiliza pande zote mbili, ametoa kauli ya serikali kwa kumtaka mkurugenzi pamoja na timu ya wataalamu kurudi tena na kufanya tena tathmini.
Sasa mimi maelekezo yangu ni kama ifuatayo. Namwelekeza mkurugenzi na timu yake kurudi tena Kandelema. Msije tu wataalamu mkafanya mambo ya kitaalamu na mkaondoka. Mkirudi washirikisheni wananchi kwa mujibu wa miongozo ili tujenge vizuri. Shule moja na shule nyingine inatakiwa ikae umbali gani? Madhara ya kujenga hapa ni haya, Faida zake ni hizi, na wananchi nao wanazungumza kwamba bwana, sisi tunaona senta yetu ni hii.
Nako mkoani Tabora, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Tabora TUWASA imewaonya wananchi wanaohujumu mamlaka hiyo kwa kujiunganishia huduma ya maji kinyume cha sheria baada ya kuibaini kaya moja katika mtaa wa Mihlit kata ya Mpera manispaa ya Tabora wakiiba maji kinyume cha sheria. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu kutokea mkoani Tabora, Saidi Kapalila.
Tukio la ubadhirifu huo wa maji limebainiwa na mmoja ya watumishi kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Tabora TUWASA, Ernest Josephat, wakati wa ukaguzi wa kawaida kwa watumia maji katika mtaa huo, ambapo alikuta maji yakikingwa na mmoja wa wanafamilia wa kaya hiyo, na kwamba amekuwa akiwaonya mara kwa mara, kwani mara kadhaa amekuwa akikuta dalili za kukingwa kwa maji licha ya huduma ya maji kusitishwa kwa muda mrefu kwenye kaya hiyo.
Nilipopita nilikuta kijana wa huu mji anachota maji hapo. Baada ya kumhoji kwamba imekuwaje amefungua, ndio aka anagoma mara ya kwanza. Lakini sio mara ya kwanza kumkuta, nishawahi kumkuta mara kipindi cha nyuma amefungua ile gate valve ile. Nikawa nimemkanya hilo swala asirudie tena. Lakini naona ni kitu ambacho huwa kinajirudia mara kwa mara mpaka leo kumbaini ameachanisha mita akiwa anachota maji.
Na alipofika hapa kweli jionea kwa maji yani hayaingii moja kwa moja kwenye mita, yanapitia kwa njia sio sahihi.
Akizungumzia tukio hilo, Isaya Alphonse, mmoja wa wanafamilia wa kaya husika, amesema kuwa ni mdogo wake ndiye alikutwa akikinga maji hayo na kwamba familia yao kwa muda mrefu imekuwa ikinunua maji kwa wauzaji wa mtaani.
Na kwamba tunatumia maji ya kila siku? Hapana, hatumii kila siku. Waga tunanunua maji ambao wanatembeza ni matoroli hao, ndio tunanunua maji. Kwa hiyo sijafahamu sasa huyo mdogo wangu ndo alikuja kukinga hapo maji asubuhi. Na kama asubuhi na mimi ningekuwa na nia kuja kukinga hapa, aliyemkuta yule pale hapa, lazima na mimi angeniona nimechukua ndoo nimekuja kukinga maji hapa. Kwa hiyo uthibitisho umekamilika, uwapo upo. Kwa hiyo kama kuna sheria zozote za kiserikali zipo. Akisema kwa tukisema kama sisi tukaidi, tupo tayari mtufanye chochote kile, kwa sababu tutakuwa sisi wakaidi na uthibitisho upo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma kwa wateja kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Tabora TUWASA, Biswaro Bernard, amebainisha hatua za kisheria zitakazochukuliwa dhidi ya familia hiyo na kwamba wataendesha msako wa nyumba kwa nyumba kuwabaini wanaojiunganishia maji kinyume na sheria.
Kwa taratibu zetu za mamlaka ya maji, tunapogundua kosa kama hili, tunayo namna ya kumuita mteja kuja mamlaka, kukaa naye, kuongea ili kuweza kutathmini uharibifu na gharama ambayo imetumika hapa kwa kipindi chote. Akiridhia atalipa zile gharama na kulipa deni lake ambalo limepelekea kukatiwa maji na kurudishiwa huduma ya maji. Lakini pindi itakapokuwa imeshindikana hiyo hatua, hatua za kisheria zinachukuliwa ambazo kimsingi sheria ya maji namba 5 ya mwaka 2019 inathibitisha mtu anapokutwa na kosa kama hili adhabu yake ikoje. Sasa tutapita nyumba kwa nyumba, lakini vile vile tutatia nguvu sasa lile zoezi la kuwafikisha mahakamani ili waweze kulipa yale madeni na mamlaka iweze kujiendesha kwa ufanisi zaidi.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Saidi Kapalila kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea mkoani Tabora. Mtazamaji wa Mahaasin TV, taarifa hiyo inatupa nafasi ya kuweza kutoka hapa Tanzania bara tukavuka maji mpaka kwenye kisiwa cha Marasha karafuu na uchumi wa buluu, tukielekea katika kisiwa cha Unguja. Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis amewasisitiza viongozi na wafanyakazi kuendeleza umoja na mshikamano katika utekelezaji wa majukumu yao kwa lengo la kuwatumikia wananchi pamoja na kuleta ufanisi katika utendaji. Zuberi Mgaya ana masimulizi ya taarifa hii.
Akizungumza na viongozi wa kamati ya ulinzi, maofisa na wafanyakazi katika hafla fupi ya ukabidhi wa ofisi, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Hamis amewataka watumishi wote kuwa na mashirikiano pamoja na kuendana na kasi yake katika kutekeleza majukumu ya kuwahudumia wananchi.
Ninaomba mashirikiano yenu kwa hali zote. Lakini muelewe kwamba mna mkuu wa mkoa ambaye hajazoea tu kulishwa, nenda kafanye hivi. Mimi ni mtendaji, hilo itabidi mnistahimilie. Mkurugenzi, nitakuja kukufata huko, nitaingia kwenye mambo yako, najua limits zangu, lakini nitahoji sana.
Kwa upande wake, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amewashukuru kwa mashirikiano aliyopata wakati wote wa kutekeleza majukumu yake ya ukuu wa mkoa.
Tunapokuwa wamoja ni rahisi sana kufika na tunafika tukiwa salama, lakini tusipokuwa wamoja ni tabu kufika na tunapofika hatuko salama. Kwa hiyo hii ni rai yangu kwamba tuliendeleze. Ombi langu kwao, niombe muongeze mashirikiano mlionipa, mumpatie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Akiwakilisha watumishi wa mkoa huo, mkuu wa wilaya Kusini amemshukuru aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Ayub Mahmud katika kipindi chote cha utumishi wake na kuwajengea uwezo mzuri wa kuwatumikia wananchi.
Binadamu ni hadithi, kwa hivyo kuwa hadithi njema ili watu kuhadithie, na ndio maana leo Mheshimiwa Ayubu amehadithiwa sana hapa, kwa sababu umeifanya wewe kuwa hadithi. Una mengi tu sana tuandike, tungeweza kitabu. Tunakushukuru kwa uongozi wako, na sisi wengine tunasema umetulea.
Naam, shukrani sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea kisiwani Unguja. Mtazamaji wa Mahaasin TV, taarifa hiyo inatumatishia KAPU la HABARI kwa upande wa habari za kitaifa. Inatupa nafasi ya kuweza kupata mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kusalia nami ndani ya KAPU la HABARI, na sasa ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu yale ambayo yamejiri nje ya mipaka ya Tanzania kama ambavyo yanaletwa kwenye masimulizi na Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Rais wa Kenya William Ruto ameonya dhidi ya watu wanaofanya jaribio la kupindua serikali kupitia njia zisizo za kikatiba, akidai maandamano hayo ya vurugu hivi karibuni yalifadhiliwa.
Rais Ruto amesema kuwa wafadhili wanataka kuanzisha fujo, kuandaa maandamano, kuchoma mali za watu, kuleta maafa ili kupindua serikali kabla ya mwaka 2027. Haya yanajiri wakati ambapo tume ya haki za binadamu inayofadhiliwa na serikali imesema idadi ya watu waliofariki katika maandamano dhidi ya serikali siku ya Jumatatu imefikia 31, hii ikiwa idadi ya juu zaidi ya vifo ya siku moja tangu baada ya maandamano yalipoanza mapema mwaka huu. Tume hiyo pia imesema watu wengine 107 wamejeruhiwa na zaidi ya 500 kukamatwa huku kukiwa na uharibifu mkubwa wa mali. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini humo wamesema kuwa endapo Ruto anataka kupata muhula wa pili mwaka 2027 atalazimika kutimiza ahadi zake za kiuchumi na kuacha msimamo mkali. Aidha, wameongeza kuwa Rais Ruto atahitaji kujenga maelewano zaidi na kizazi cha sasa cha vijana walioelimika wanaotumia mitandao ya kijamii kwa ustadi mkubwa kushinikiza mabadiliko. Na kwingineko ni shambulizi la droni la Ukraine limewaua watu watatu akiwemo askari katika mji wa Kursk wa Urusi karibu na mpaka wa Ukraine. Shambulizi hilo kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine lilitokea usiku wa kuamkia Jumatano ambapo limeshambulia katika maeneo ya makazi ya watu. Hayo yamesemwa na kaimu gavana eneo hilo Alexander Khinshtein na kubainisha kuwa mbali na watu waliouawa, lakini pia shambulizi hilo limepelekea uharibifu wa miundombinu mingine. Kiongozi huyo amevishutumu vikosi vya Ukraine kwa kufanya mashambulizi hayo aliyoyaita kuwa siyo ya kibinadamu na kwamba vikosi hivyo vilishambulia kwa makusudi maeneo ya raia. Katika mji mkuu wa Kiev, Urusi naye imefanya mashambulizi ya drone ambapo mamlaka katika mji huo zimesema shambulio moja limejeruhi mwanamke mmoja. Vita hivyo vya zaidi ya miaka mitatu mpaka sasa havionyeshi dalili zozote za kumalizika licha ya jitihada mbalimbali zikiwemo shinikizo kutoka kwa Rais wa Marekani Donald Trump ambaye hivi karibuni amesema nchi yake itatumia silaha zaidi Ukraine ili iweze kujilinda na mashambulizi ya Urusi. Na tukitamatisha habari za kimataifa, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema ana matumaini ya tahadhari juu ya uwezekano wa kufikiwa kwa makubaliano ya kuzuia ongezeko la ushuru kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani katika siku chache zijazo au mwishoni mwa mwezi huu. Akizungumza bungeni, Merz amesema mwelekeo wa mazungumzo hayo unaashiria hatua chanya, ingawa bado kuna changamoto zinapaswa kuzingatiwa. Naibu kansela ambaye pia ni waziri wa fedha Lars Klingbeil ameitaka Marekani kukubali makubaliano ya ushuru wa haki na Umoja wa Ulaya, akionya kuwa kinyume chake kitasababisha hatua za kisasi kutoka kwa Umoja wa Ulaya kulinda maslahi yake. Akiwasilisha bajeti bungeni, Klingbeil alisisitiza kuwa makubaliano yoyote ya ushuru lazima yawe ya haki kwa pande zote, na akatoa wito kwa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya kushirikiana kwa karibu ili kukabiliana na changamoto za kimataifa. Hayo yanajiri baada ya siku chache zilizopita Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kuongeza ushuru kwa nchi zote ambazo zitashindwa kuendana sambamba na makubaliano. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Shukrani sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kabla sijaweza kutia utuo katika kapu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo siku hii ya leo. Shehena kubwa ya dawa za kulevya yakamatwa, watuhumiwa 64 mbaroni. Kituo cha Ukhti Raya chaanzisha mfuko maalum kuwasaidia yatima. Na katika rubaa za kimataifa, serikali nchini Kenya imetangaza kuwafungulia waandamanaji 37 mashtaka ya ugaidi waliokamatwa kwenye maandamano ya kuipinga serikali mwishoni mwa mwezi Juni. Namshukuru sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuweza kulifuatilia kapu la habari kuanzia mwanzo mpaka kufika hapa tamati. Mimi ni Saadi Suleiman ambaye nimesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari za nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Zuberi Mgaya. Kwa niaba ya timu nzima ambayo tumeshirikiana kwa pamoja kuweza kuliandaa kapu la habari, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Na kabla ya hapo tupate utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kwa saa 24 zijazo.
Ni ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Langu jina ni Desderi Moses. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa vipindi vya hali ya ukavu na ubaridi vinatarajiwa kushamiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kitarajiwa kwenye nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika mkoa wa Mbeya.
Kwa upande wa mifumo ya upepo, maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi yanatarajiwa kuwa na upepo unaovuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa, huku hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na kufuatia hali hiyo, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Hivyo wananchi wanaojihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi pamoja na kijamii wanatarajiwa kuchukua hatua stahiki ili kujikinga na madhara yanayoweza kujitokeza. Kwa upande wa Ziwa Nyasa, Ziwa Rukwa, kusini mwa Ziwa Tanganyika, halikadhalika na maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2. Hivyo wananchi wanaojihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi kama uvuvi na shughuli za usafirishaji wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Dar es Salaam kijumuisha mkoa wa Pwani halikadhalika na kisiwa cha Mafia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na sasa karibu tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na vipindi vya jua katika siku 4 zinazokuja. Kwa upande wa Dodoma, vipindi vya jua vinatarajiwa kuendelea kuonekana. Mkoa wa Mwanza, vipindi vya jua vinatarajiwa kuonekana katika siku 4 zinazokuja. Wakati kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 16. Mkoa wa Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 8. Mkoa wa Morogoro, vipindi vya jua vinatarajiwa kuendelea kuonekana katika siku 4 zinazokuja. Kwa upande wa mkoa wa Arusha, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 11. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada hadi wakati mwingine, nikutakie wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463.
Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.